Sasa tukija hapa nchini kwetu hapa, tukija hapa Tanzania hapa, wakati sheikhuna wa ustadhuna wa muallimuna Al-Sheikh Abul Fadhl Al-Qasim hafidhahullah ta'ala alipokuwa anabainisha manhaji salafi, si kwamba alisema Ansar Sunna hawafai, hakusema hivyo. Yani wakati anaanza da'wa hakusema kwamba Ansar Sunna haifai. Alitoa muhadhara, hadhihi da'watuna wa aqidatuna, ndio ilikuwa ni mihadhara yake. Hii ndio da'wa yetu na hii ndio akida yetu na hii ndio manhaji yetu. Akabainisha manhaji salafi, akabainisha maani hizbia, akabainisha mawqifi ya ahli sunna wal jamaa juu ya kuamiliana na ahli bid'a, masala alwala wal bara. Yani akabainisha haya mambo, maulama, kurudi kwa maulama, akazungumzia masala ya makanatu ahli ilmi, nafasi ya ahli ilmi, ahli sunna wal jamaa, akazungumzia makosa ya kuwatukana ahli sunna wal jamaa, yani maulama wa ahli sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الأحبة، أيها الحاضرون الكرام، نسأل الله عز وجل أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. اللهم افتح لنا بالخير، واختم لنا بالخير، واجعل عاقبة أمرنا في خير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر. Leo ni majlisi ya pili, au hii ni majlisi ya pili, na itakayofuatia insha Allah tabaraka wa taala itakuwa ni majlisi ya tatu. Na unwan ni al-ikhtisaru fi ta'rifi al-manhaj as-salafi. Al-ikhtisaru fi ta'rifi al-manhaj as-salafi.
Ni mukhtasar kuhusiana na maelezo na maana ya manhaj as-salaf. Tumeelezea katika darasa iliyopita kwamba manhaju salafi ni at-tamassuku bilkitabi was sunna ala fahmi salafi salih. Manhaj ya salafi ni kushikamana na kitabu na sunna kupitia ufahamu na maelekezo na mafundisho ya wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wale waliowafuata kwa wema. Hiyo ndiyo maana ya almanhaj as-salaf. Mtu akisema kwamba yeye ni salafi, yani maana yake anafuata Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala ani sahabati ajma'in. Na hii inakuwa ni kanuni ama, kwa maana ni kanuni inayoenea dini nzima, kwamba huu Uislamu ambao unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Uislamu huu, ni lazima huu Uislamu uuamini na uufanyie kazi na uishi katika huu Uislamu kupitia mafundisho ya Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia mafundisho na maelekezo ya masahaba ambao wao ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana masahaba wao wametupokeza, wametupatia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama Qur'ani na Sunna na maana ya Qur'ani na Sunna. Yani hii Qur'ani na Sunna tumeipokea kutoka kwa masahaba, lakini pia maana zake na maelekezo yake tunayachukua kwa hao hao masahaba. Kuna bwana mmoja alikuwa na shubha ya takfiri, alikuwa na shubha za takfiri za makhawarij, kana kharijian, alikuwa ni katika makhawarij hawa ambao wana fikra za Al-Shabaab na Al-Qaida na Daesh wa ma ila dhalik. Hizi fikra alikuwa nazo bwana mmoja, kwa sababu kama tunavyofahamu kama fikra hizi za Al-Shabaab na Al-Qaida ni za kitambo huko, zipo tangu zamani, zipo tangu zamani. Sasa yule bwana ambaye alikuwa na fikra kama hizi alimkufurisha mmoja katika watawala wa Al-Abbasiyya, alimkufurisha mtawala miongoni mwa watawala wa Al-Abbasiyya, na akadai kwamba ni kafir, na akawa ametoka katika utiifu wake. Bali si hivyo tu, akawa anawashawishi watu au akawa ni miongoni mwa wale ambao wanawashawishi watu kwa lengo la kushika silaha na kuwaogopesha watu na kuwa dhidi ya mtawala, kwa maana hakuna kumtii mtawala. Raitum kaifa ya ikhwa, yule bwana katika tafuta tafuta kamata kamata, wakamkamata yule bwana, maaskari wakamkamata, wakamleta mpaka kwa khalifa. Alipofikishwa kwa khalifa, yule khalifa wa Abbasia akamuuliza kwamba kwa nini umetoka katika utiifu wangu na kwa nini unanikufurisha? Yule bwana akamjibu akasema, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, yule ambaye hahukumu katika sheria za Allah huyu ni kafir, au wale ambao hawahukumu kupitia sheria za Allah hao ni makafir. Yule khalifa akasema tayib, akasema hiyo ni nini unayoisoma? Yule akasema ni aya. Hiyo aya umeitoa wapi? Akasema katika Qur'an. Akasema kwani Qur'ani ni nini? Akasema Qur'ani ni maneno ya Allah. Ni nani ambaye amesema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na kwamba imetoka kwa Allah na kwamba imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema hii imethibitishwa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wameleta hiki kitabu, wakasema kwamba hiki kitabu Hakina shaka ndani yake, ni Qur'ani inatoka kwa Allah, ameipokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, Mtume Muhammad umemuona? La, bali masahaba nimewaamini, wamenithibitishia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah na ndiye aliyekuja na hii Qur'an. Na nikaisoma Qur'an nikaona kwamba ni haki, na aya ambazo katika Qur'an ni haki, na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni sahihi ni haki. Nasema tayib, je, masahaba wamesomesha maana ya hiyo Qur'ani na maana ya hiyo aya? Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, masahaba wameisomesha? Huyo akasema naam. Je, wamesemaje kuhusiana na hiyo aya masahaba? Jawabu likawa ni kwamba masahaba wamesema kwamba muradi wa hii aya waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun wa ulaika humul fasiqun wama ila dhalika, kwamba hii ni kufrun duna madha, duna kufri. Huu ni ukafiri uliokuwa chini ya ukafiri, kwa maana sio ule ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu, inakuwa ni kabira min kabair madha adh-dhunub. Na hapo kuna maelekezo ambayo yapo kwamba kwa nini amehukumu kinyume cha sheria ya Allah, kwamba je, amehalalisha au hajahalalisha. Kwa hiyo ikawa kumbe inatakiwa hata hii Qur'ani tuliyoipokea kwa masahaba na hizi hadithi ambazo tunazipokea kwa masahaba pia maana yake ni tupokee kwa nani? Masahaba. Kwa hiyo ikawa dini yote ya Uislamu inatakiwa tuipokee kwa masahaba. Kwa hiyo Qur'ani tumeipokea kwa masahaba, watatusomesha lafdhan kwa kusoma, na vile vile watatusomesha zile maana zake, na vile vile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watatusomesha hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na vile vile watatusomesha nini ile maana ya hadithi. Kwa hiyo kwa ujumla wote wa Uislamu tunauchukua kupitia mafundisho ya masahaba kama walivyotupatia Qur'ani na Sunna, na vile vile ndivyo ambavyo wanavyotupatia maana zake. Kwa tukija katika mlango wa itikadi tunachukua kwa masahaba, mlango wa ibada tunachukua kwa masahaba. Jambo lolote lile ambalo tunataka kulifanya la kimuamala wa maila dhalika ambalo masahaba wamelitolea maelekezo, sisi tunafuata maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo basi, jambo lolote lile ambalo Muislamu anataka kulifanya, la budda an yanzura manhaja salafi fihi, ni lazima atazame manhaji ya salaf katika jambo hilo. Je, wema waliotangulia hilo swala walitolea maelekezo? Kama masahaba walitolea maelekezo, je, at-tabi'in wanafunzi wa masahaba wamelitolea maelekezo? Kama at-tabi'una hawajalitolea maelekezo, wale wanafunzi wao hawajalitolea maelekezo? Binaan ala hadha almuntalaq, kwa kupitia mwenendo huu na kanuni hii, hapo tutakuwa tumeuchukua Uislamu uliokuwa safi kabisa ambao uliteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ndiyo manhaj as-salafi, na ndio maana manhaj as-salafi la yakunu illa haqa, manhaj as-salafi haiwi isipokuwa kweli. Katika hilo tukasema kwamba leo tutoe mifano. Mfano wa kwanza ni al-bai'a. Ni mfano wowote ule ambao utauleta katika mambo ya dini unafaa kuingia, kwamba itakuwa ni wajibu mfano huu utakaoleta utafute manhaji ya salaf kuhusiana na huo mfano. Alisa kadhalikum? Aiywa. Kwa sisi tulete mfano wa bai'a. Bai'a mradi wake ni al-aqdu alladhi yaqiduhu al-insan ala nafsihi min badli as-sam'i wat-ta'a lil-imam. Bai'a ni yale mafungamano au kifungo au kiapo ambacho mtu anakifunga, kiapo cha utiifu anakifunga katika nafsi yake, katika kutoa usikivu na utiifu kwa yule mtawala, kama huyu mtawala katika nchi yangu au kadha na kadha, basi huyu ni mtawala wangu.
Huyu ni mtawala wangu Sheikh, kwa maana nitamsikiliza na nitamtii. Walwafai bil ahd, walwafai bil ahd, na kutoa ahadi na kutekeleza ahadi, alladhi iltazamahu lah, ambayo amejilazimisha yeye mwenyewe kwamba lazima awe chini ya as-sam' wa at-ta'a, awe chini ya kusikia na kutii kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha. Qala al-allama Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, alipokuwa anaelezea bai'a, kiapo cha utiifu, kwamba nani apewe, yani ni nini msimamo wa manhaji salafi kwamba ni nani apewe kiapo cha utiifu. Nini manhaji salafi kuhusiana na nani apewe kiapo cha utiifu? Anasema al-allama al-imam Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, tajibu al-bay'atu liwaliyi al-amri, ni wajibu kiapo cha utiifu kwa waliyul amri, kwa mtawala, ala sam'i wat-ta'a, kwamba kiapo cha utiifu juu ya kusikia na kutii, lazima apewe bai'a. Ni wakati gani anapewa? Inda tansibihi imaman lilmuslimin ala alkitabi was sunnah, pale anapokuwa amewekwa kwamba yeye ni imamu wa Waislamu, ni mtawala anayewaongoza Waislamu, lakini hicho kiapo anapewa juu ya kusimamia au juu ya kuongoza katika kitabu na sunna. Walladhina yubayi'una, na wale ambao wanatoa bai'a, hum ahlul halli wal aqdi min alulama wal qada. Ama wale wanaotoa bai'a si kila mtu, si kila mtu kwamba naye ataenda kutoa bai'a, hapana, ni wale viongozi ahlul halli wal aqd, wale ambao wanayafungua mambo na kuyafunga, ambao wanajua wale viongozi wa nchi katika maulama na katika wale viongozi, katika viongozi wa makabila, viongozi wa yani viongozi katika ambao wanakuwa ni viongozi katika hiyo nchi. Amma ghayruhum min baqiyati ra'iya, ama wengineo katika wale waliobakia katika raia watawaliwa, fahum tab'un lahum, wao wanakuwa wanawafuata wale viongozi wao. Kwa hiyo wao ni bai'a gani inayowalazimu? Talzamuhum at-ta'atu bimutaba'ati haula, itawalazimu kumtii yule kiongozi kwa kule kuwafuata wale ambao wamempa bai'a ambao ni viongozi wao. Fala tutlabu albay'atu min kulli afradi ra'iya, bai'a haitotafutwa kwa kila mmoja katika raia, kwamba fulani leta bai'a, hapana, ni wale viongozi. Lianna almuslimin jama'atan wahida, lianna almuslimin jama'atu wahida, kwa sababu Waislamu ni jamaa moja. Yanubu anhum qadatuhum wa ulamauhum, wanakuwa wanawawakilisha wale viongozi wao na wanavyuoni wao. Kwa hiyo wale wanavyuoni wakishatoa bai'a na wale viongozi wengine wakishatoa bai'a, khalas. Falbai'atu la tajuzu illa liwaliyi al-amr, waliyu al-am lilbilad. Haifai kutoa bai'a isipokuwa kwa mtawala ambaye anaitawala nchi nzima. Haitofaa kutoa bai'a kwa ajili ya yule shekhi wa tariqa kama tariqatul Qadiriyya, tariqatu an-Naqshbandiya, ash-Shadhiliya, wale watu wa tariqa wale wanakuwa na ukhalifa, wanakuwa na bai'a za utiifu, hizo bai'a hazifai. Na hapa asufia pamoja kwamba wao ni watu wa bid'a, na katika hili pia wamekhalifu manhaj ya salaf. Kwa nini? Kwa sababu bai'a hazitolewi kwao, haifai kutoa bai'a kwa watu kama hao, wale viongozi wa tariqa, wale makhalifu wa tariqa, haifai. Bai'a inatolewa kwa kiongozi wa nchi, kiongozi ambaye anaongoza raia wote. Kwa nini? Kwa sababu bai'a zikitolewa kwa mtu mmoja mmoja, huyu akiwa na taasisi anapewa bai'a, huyu akiwa na jumuiya fulani anapewa bai'a, huyu akiweka kikundi fulani anapewa bai'a.
Shekhe wa kabila anapewa bai'a, kiongozi si nani anapewa bai'a. Baadaye itakuwa vurugu. Zote hizi bai'a ni bai'a za utiifu. Kiongozi ambaye ni rais, ambaye ni kiongozi wa nchi nzima, akisema msifanye hivi, anakuja kiongozi wa kabila anawaambia watu wake fanyeni. Tumeelewana hapo? Baadaye itatokea fujo kwa sababu ya hizi bai'a. Hizi bai'a zinaweza kusababisha fujo. Kwa hiyo kiapo cha utiifu kinakuwa kwa mtu mmoja katika nchi, naye ni nani? Ni waliyu amri muslimin, ni mtawala wa Waislamu wote, au anakuwa ni mtawala wa nchi nzima. Kwa hiyo haitofaa bai'a kwa wale viongozi wa tariqa, wale makhalifa katika zile tariqa, zile turuqul qadiriyya wa shadhiliyya wa kadha na kadha, zinakuwaga na nini na hizi bai'a. Wala li amiri muassasa, wale maamiri wale wa taasisi, wale waamiri wa taasisi na wao pia wanakuwa na bai'a, kama tutakapokuja kuona kuhusiana na Ansaru Sunna, ilivyotokea kwa Ansaru Sunna kwamba walikuwa wameweka bai'a au wana bai'a, wana kiapo cha utiifu ambacho hata ulama walisema kwamba hayo ni makosa, na wala haifai bai'a kwa mudiri wa jumuiya, haifai, bali bai'a inakuwa kwa ajili ya kiongozi anayetawala nchi nzima, kiongozi ambao anawatawala watu wote, ima nchi nzima au anawatawala watu wote. Anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullah na Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Ghudayyan na Sheikh Abdul Razak Afifi na Sheikh Bakari Abu Zaid na Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Muhammad Ali Sheikh na Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan, wanasema hawa maulama, la bai'a illa liwali amri almuslimin, haifai bai'a isipokuwa kwa mtawala wa Waislamu wote. Haifai bai'a isipokuwa kwa yule ambaye anawatawala Waislamu wote. Wala tajuzu li shaykh tariqatin wala li ghairihi, na wala bai'a haifai kwa yule shekhe anayewaongoza watu katika tarika yoyote, katika tariqatul Qadiriyya, tariqatul Shadhiliyya, an-Naqshbandiya wama ila dhalika, katika zile turuq, katika zile tarika ambazo zipo, zile tarika za kisufi, haifai kupewa bai'a, la yajuz, haifai wala katika yule kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa taasisi, hapewi bai'a abadan, hapewi bai'a. Bai'a anapewa kiongozi ambaye anawatawala watu wote katika nchi. Lianna hadha lam yarid an nabii alayhi salatu wassalam, kwa sababu jambo hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walwajibu ala almuslimi an ya'budu Allah bima shar'a, wajibu kwa Muislamu amwabudu Allah kwa yale ambayo Allah ameyawekea sheria. Usifanye jambo isipokuwa kwa lile ambalo Allah kaliwekea sheria. Lile ambalo halijawekewa sheria achana nalo. Usimwabudu Allah kwa yale ambayo yanakhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muabudu Allah kwa yale ambayo yanaendana na Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mafundisho ya masahaba, kwa sababu Allah ametuambia shar'a lakum, Allah amekuwekeeni sheria, kwa hiyo piteni katika hiyo sheria aliyokuwekeni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata dini yake, min ghairi irtibatin bi shakhsin muayyan, usiufungamanishe moyo wako na mtu maalum. Usiufungamanishe moyo wako na mtu maalum. Moyo wako ufungamanishe na Qur'ani na Sunna na as-salafu salih, kama alivyotuambia Abdullah ibn Mas'ud, man kana mustannan falyastanna biman qad mat ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yule anayetaka kufuata katika dini yake awafuate waliokufa, nao ni akina nani? Ni masahabu wa Mtume alayhi salatu wasallam, sio fulani na allan, ni masahabu wa Mtume ya Sheikh. Walianna hadha min amali an-nasara wal qasawisa, kwa sababu haya mambo ya kiapo cha utiifu na kadha na kadha Haya ni mambo ya manaswara na makasisi, watakuwa wanachukua zile bai'a kwa wale waumini wao katika makanisa yao, wa ruusil kanais, na wale viongozi wa kanisa. Utasikia bwana, mimi nimetoa kiapo cha utiifu. Tumefahamiana sisi katika Uislamu hamna kitu kama hicho. Haya mambo laysa ma'rufan fil Islam, haya mambo hayajulikani katika Uislamu. Pia aliulizwa al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, akaulizwa ma hukmu i'ta'i al-bay'ati li amirin min umara'i al-jama'at allati tad'u ila al-islam, nini hukumu ya kutoa bai'a katika jamaa miongoni mwa jamaa, katika hizi jamaa hizi, yani makundi ya Kiislamu kama Ikhwanu Muslimina mathalan, Hizbu Tahariri, Mu'tazila, haya makundi haya yanakuwa na bai'a. Nini hukumu ya kuyapa bai'a haya makundi? Kwa mfano unakuta Ikhwanu Muslimina wanahitajia bai'a, inabidi bai'a utoe bai'a kwa yule murshid wa Ikhwanu Muslimin. Yani katika Ikhwanu Muslimin kuna cheo kinaitwa murshid. Tumefahamiana hapo? Murshid wa am wa Ikhwanu Muslimin, na murshid katika kila nchi na kila sehemu. Kwa hiyo yule murshid unampa kiapo cha utiifu kwamba utamsikiza na kumtii. Sasa nini hukumu ya kuwapa bai'a hao maikhwani au wakina Mu'tazila au Hizbu Tahariri au wama ila dhalika? Nini hukumu ya kutoa bai'a kwa watu kama hao? Anauliza Sheikh nani? Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, akasema i'ta'u al-bai'ati lirajulin fala yajuz, kumpa mtu kiapo cha utiifu bai'a hiyo haifai. Fahadha la yajuz lianna al-bai'ata liwaliyi al-'am 'ala al-baladi, kwa sababu bai'a inakuwa kwa yule mtawala anayeongoza nchi nzima, anayeongoza watu wote. Wa idha aradna an naqul, lau kama tutasema inna kulla insanin lahu bai'atun, inna kulla insanin lahu bai'a, lahu bai'atun, kila mtu katika wale viongozi wa jamaa, kiongozi wa kabila, kiongozi wa Ikhwanu Muslimina, kiongozi wa wanaharakati, kiongozi wa jumuiya fulani, kiongozi wa jumuiya fulani, kila mmoja apewe ile kiapo cha utiifu, apewe bai'a. Tafarraqat al-umma, umma utagawanyika, watu watagawanyika, watafarakana watu. Wa asbahat albaladu allati fiha 100 hayyin min alahya lahu 100 imamin wa 100 wilaya. Itakuja kusababisha kila nchi ambayo ndani yake kuna makabila 100 katika makabila, basi kutakuwa na watawala 100, kwa sababu kila kabila limempa, kila watu wamempa mwenzao bai'a. Kwa hiyo vile vikundi kundi vile vikiwa ni 100, watakuwa kuna watawala ina maana 100. Kwa hiyo umma utagawanyika. Yule kiongozi mkuu akisema fanyeni kadha, fanyeni hivi, anatokea mwingine anasema msifanye hivi na nyinyi mna kiapo cha nini? Cha utiifu kwangu. Anatokea mwingine anasema kadha na kadha, anatokea mwingine anasema kadha kadha. Baadaye inakuwa ni nini? Inakuwa ni fitna. Inakuwa ni fitna ya sheikh. Naona hiyo inakuwa ni fitna kwa sababu watu watagawanyika. Wa hadha huwa tafarruq, na huku ndiko kugawanyika. Maadam fil balad hukmu shar'i, maadam katika nchi kuna hukumu ya sheria, kuna kiongozi anayeongoza, fa innahu la yajuzu i'ta'u al-bay'ati li ayyi ahadin minan nas. Maadamu watu wana kiongozi wao, kuna jeshi limesimama, kuna mambo, yani kuna mtu ambaye kuna nidhamu ya kuendesha nchi, haitofaa kwa mtu yoyote katika raia kupewa bai'a kisa yeye kaanzisha program fulani au kundi fulani, haifai kumpa bai'a, haifai. Inatakiwa watu wote wamsikilize kiongozi mkuu wa nchi. Anasema Sheikh Al-Albani, suila Sheikh Al-Albani, na hii ni kadhia ambayo ilitokea Sudani baada ya kuwa Ansaru Sunna inaanza kuharibika. Baada ya kuwa Ansaru Sunna inaanza kuharibika, ilianza kuharibika katika miji tofauti tofauti. Yani Ansaru Sunna ilianza kupinda katika miji tofauti tofauti, na mpaka hivi tunavyosema, kwa mfano kama Misri, wale Ansaru Sunna wakati inaanza kanu salafiyin, walikuwa ni masalafi. Wakati kuna akina Muhammad Al-Faqi, wakati kuna wengineo ambao maulama wa zama hizo akina Muhammad Shakir, akina Ahmad Shakir na wengineo katika ile ulama, walikuwa hawataamal na hawa Ansaru Sunna, walikuwa hawataamal na hawa Ikhwan Muslimin wale waanzilishi wa Ansaru Sunna Misri, walikuwa hawataamal na ahlul bid'ah. Ilikuwa Ansaru Sunna ni taasisi kama nini? Kama taasisi nyingine. Walikuwa na alwala wa madha wa albara, wameshikamana wao as-salafiyun peke yao, wakiwa wamejitenga na ahlul bid'ah. Lakini wale maulama walipokufa wakaenda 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 mpaka hivi tunavyozungumza, maulama walioko Misri wanasema kwamba Ansaru Sunna sasa hivi kwa Misri imeshaungana na nani? Na Ikhwanu almuslimin. Yani ni katika taasisi zilizokuwa chini ya Ikhwanu Muslimin ambazo zinapita katika nidhamu zao, ambao viongozi wote walioanzisha Ikhwanu Muslimin ambao ni vidume vya Ikhwanu Muslimin ni watu ambao ni ahlul bid'ah, ima ni masufi au ni matakfiri au wama ila dhalik, kama itakavyokuja huko kuhusiana na masala atakapomuelezea Al-Hasan al-Banna, Sayyid Qutb na wengineo na akina Al-Qaradawi. Kwa wao wako chini ya wale, wako chini ya kina nani? Yani imeingia katika jumla ya zile taasisi au jumuiya zilizokuwa chini ya Ikhwanul Muslimina, wanachukua yale maazimio yao wanayofanyia kazi, maagizo yao wanayofanyia kazi. Kwa hiyo inapita katika mwenendo kama huo. Kwa hiyo ile alwala wal bara ya kutaamal na alhizbiyin ikawa imefanyaje? Ikawa imekwisha. Alwala wal bara ambao ni mawqif yetu tutakuja kuielezea huko kwamba as-salafiyun huwa hawashirikiani katika da'wa na ahlu al-bid'ah. Haiwezekani ukashirikiana na watu wa bid'ah katika nini? Katika da'wa. Wao wakae pembeni wafanye mambo yao, na sisi tunasonga mbele tunafanya mambo yetu, tunawalingania wao katika sunna. Ukiwa nao utakuja kujikuta unaingia katika mlango uliokuwa mkubwa, haifai. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, msikae na wale ambao wamedhulumu. Hapa dhulma ni zote sawa sawa, wawe ni makufar, wawe ni washirikina, wawe ni fusaq, watu waovu, sawa sawa, wawe ni ahlul bid'ah. Hii ni maana am. Ukikaa na watu ambao wamedhulumu, watu ambao ni waovu, itakuwa ni sababu ya kukuchoma moto. Kukaa na watu wa bid'a, watu wa bid'a watautia maradhi moyo wako. Sasa hapa Sheikh Albani anauliza kuhusiana na masala yetu haya ya bai'a. Watu wametoka Sudani, wamekutana na Sheikh Albani, wanamwambia, yani watu katika vijana katika Ansaru Sunna, wakamwambia Sheikh Albani, nahnu shababun min as-Sudan, sisi ni vijana tunatokea Sudani, min jamaati Ansari Sunnati al-Muhammadiyya, sisi tunatokea na katika jamaa ya Ansari Sunna al-Muhammadiyya. Waladaina ba'd al-as'ilati wastifsalat, waladaina ba'd al-as'ilati wastifsalat, tuna baadhi ya maswali na tunataka upambanuzi kadhaa. Haula baadhi almawadhi'i alhamma, kuhusiana na baadhi ya maudhui muhimu, baadhi ya mambo muhimu.
Wallati takhussu aljamaata fi Sudan ala wajhi alkhusus, yale yanayohusiana na kundi la Ansaru Sunna huko Sudani, yale ambayo yanahusiana na jamaatu Ansaru Sunna huko Sudani ala wajhi alkhusus, kwa mambo ambayo ni maalum kwa yale yaliyotokea Sudani. Eshi sual, wakasema hivi: uqima almu'tamar liddu'a, limewekwa kongamano kwa ajili ya maduati, limewekwa kongamano kwa ajili ya walinganizi. Alzamu aljamia jamia afrad aljamaa fi Sudan, wamewalazimisha wote, yani kila mmoja katika wale maduati wanaofanya da'wa chini ya Ansaru Sunna, wamewalazimisha. Qalu, wakamwambia la budda min at-ta'a li hadhihi al-qararat, inatakikana haya tutakayosema kila mmoja lazima miyafate. Yanafuata kitabu na sunna lazima miyafate, yanakhalifu kitabu na sunna lazima miyafate. Haya maagizo yetu lazima miyafate. Faman khalafa hadhihi at-ta'limat wa hadhihi al-awamir yusal min hadha at-tanzim, yoyote yule ambaye ataenda kinyume na maagizo haya atatundikwa au ataondolewa kuwa ndani ya Ansaru Sunna, ataondolewa katika hii nidhamu na hii jumuiya ya Ansaru Sunna. Wa yu'tabaru insana mambudha, na atazingatiwa kama ni mtu ambaye ametundikwa, amewekwa pembeni, yani kwa maana tutamtundika. Maana hiki ndio Kiswahili ambacho kilikuwa kilitumika au kinatumika sana katika Ansaru Sunna wa huku. Yoyote ambaye atakhalifu haya tunamtundika. Wa yutlaqu alayhi ba'd al-ahadith, na tutamsimamishia maana ya hadithi hizi kwamba zinaendana naye. Wa yutlaqu alayhi ba'd al-ahadith, tutamsimamishia au naam, tutamwambia kwamba yeye anaendana na hadithi hizi, yani maana ya hizi hadithi zinaendana na yeye. Hadithi hii ipi? Man mata wa laysa fi unuqihi bai'a, kama mwenye kufa hali ya kuwa katika shingo yake hakuna bai'a. Wa alaykum bil jamaa, shikamanini na jamaa. Wa man shadda shadda fi nar, na mwenye kujitenga na jamaa basi atajitenga motoni. Wa man ataa amiri faqad ataani, na mwenye kumtii amiri wangu amenitii mimi. Wa man asa amiri faqad asani, na mwenye kumwasi amiri wangu atakuwa ameniasi mimi. Tumeelewana hapo mashaikh? Wanasema hawa vijana waliokutana na Sheikh Albani rahimahullah, wa hadha al-amru ahdatha balbalatan fi wasati ash-shabab al-muslim, na jambo hili limezua balbala, limezua fujo na mgongano kwa vijana wa Kiislamu wa Sudani. Wamegongana, ikaleta vurugu na tafalani. Sheikh Al-Albani alijibu vipi? Madha ajaba al-muhaddith al-asr Sheikh Muhammad ibn Nasir al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Akasema Sheikh Al-Albani kwa swali hili na kwa haya waliyosema hawa viongozi wa Ansar, akasema min ajli dhalika nahnu nunkiru hadhihi at-tanzimat, kwa ajili hii sisi tunapinga mipangilio kama hii inayoenda kinyume na sunna. Kwa ajili hii sisi huwa tunaikemea hii mipangilio ambayo iko kinyume na sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Bal kama jaa fi suali almufassal, bal kama ilivyokuja katika swali ambalo limewekwa wazi kabisa, min al-amthilati allati tufdilu ala almuntamin li hadhihi aljamaa, katika mifano ambayo inamlazimisha Yule ambaye anajinasibisha na hii jamaa ya Ansaru Sunna, al-ita'atu al-umya walau fi ma'siyati Allah tabaraka wa ta'ala, kutii kwa upofu hata kama yule amiri wao au yule mudiri wao wa Ansari amekhalifu, amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanamlazimisha mtu atii hata kama yule amemkhalifu. Na haya mambo yalikuwepo hata huku kwetu, ulikuwa unakuta hawa baadhi ya jamaa za Ansaru Sunna, yani baadhi ya zile taasisi za Ansaru Sunna, ulikuwa unakuta kwamba kuna msimamo fulani, ukaonekana ukawa ni msimamo tena wa kifiqhi. Yule shekhe wa taasisi au mudiri wa taasisi akishasema kadha, ni lazima nyote mfuate hivyo hivyo. Akisema hivi, lazima nyote mfuate hivyo hivyo, hata kama yale aliyosema wewe unaona hayafai. Na ahyana unawezekana wewe ni shekhe kama yeye, una elimu kama yeye, au unamzidi kielimu, lakini atakulazimisha katika jambo ambalo ni khilafia kwamba lazima umfuate yeye. Tumeelewana hapo? Na ndio utakuta wao, na haya tutakuja kuyasema insha Allah katika hii salafia walaysa salafia jadida, tutakuja kuitaja hii ya kudai eti masalafi wanawahizibisha watu na kuwatia katika bid'a kwa mambo ambayo ni nini? Ni khilafia. Hayo mambo tutakuja kuyajibu insha Allah tabaraka taala. Hawana mfano, bado haya maneno yanawarudia wao wenyewe. Masala mengi sana, akitoa fatwa na shekhe mwenzake ana fatwa ambayo ina mukhalifu, basi utakuta anagombana. Tumeelewana mashekhe wangu? Hii ndio ilikuwa ni hali yao. Labda kama sasa hivi watakuwa wamebadilika, kwa sababu hayo wanayasema kwa sisi. Kwa hiyo wanakuambia kwamba lazima umsikilize kiongozi wao hata katika maasi ya Allah. Falkhata'u fi hadha kama sami'tum, Sheikh Albani anasema kosa katika hili kama mlivyosikia, annahum hamalu qawlahu alayhi salatu wassalam, kwamba wao wameitafsiri kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man ataa amiri faqad ataa Allah, mwenye kumtii amiri wangu amemtii Allah. Fakaanna lisana halihim yaqul, kana kwamba lugha ya ulimi wao na hali yao inasema hivi, inna hadha al-amiri li hadhihi al-jamaa, hakika amiri huyu ambaye ni amiri wa jamaa hii sawa sawa ya Ansar Sunna au Ikhwan Muslimin au ma ila dhalika, huwa amiru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni amiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana kwamba wanasema hivyo, yani kana kwamba wanasema huyu amiri huyu wa jumuiya fulani au wa taasisi fulani au wa kadha ndiye amiri wa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume alayhi salatu wasalam. Wa hunaka jama'atun ukhra lahu amirun aidha, hadha al-amir huwa amiru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na huku kuna jamaa nyingine na kuna taasisi nyingine na yenyewe inaona kwamba amiri wao ndio amiri wa Mtume. Mnaona viamiri. Kwa hiyo huku amiri, kule amiri, kule kule amiri, na huku amiri. Kwa hiyo taaddadat al-umara, maamiri wanakuwa nini? Taaddada al-umara, maamiri wamekuwa wengi. Taaddada al-umara, maamiri wamekuwa wengi. Taaddada al-umara wa taaddadat al-imarat, maamiri wamekuwa wengi na uongozi umekuwa wengi, umekuwa mwingi. Kila mmoja anadai kwamba amiri wake ndio amiri wa nini? Wa Mtume. Thumma ba'da dhalika yutabiquna ahkama al-imarati al-kubra ala al-wilayati as-sughra, kisha baada ya hapo wanakuwa wanafanyia kazi, unakuwa chini uamiri unakuwa wanafanyia kazi hukumu ya amiri wa juu, wanafanyia kazi, yani yutabiquna, wanafanyia kazi zile ahkam za imara kubwa juu ya imara ala wilayati sughra, juu ya ile imara ya chini. Kwa maana wanakuwa na vile, wanakuwa na ule uongozi wa juu, yani uamiri wa juu, na kunakuwa na uamiri wa chini yake, na ma ila dhalika wa ma ila dhalika. Kwa zile ahkamu zinazotoka juu kule zinafanyiwa kazi chini yake.
Yutabiquna ahkam al-imarati al-kubra, wanafanyia kazi yale maagizo ya uongozi wa juu, ala alwilayati as-sughra, juu ya uongozi wa chini. Walidhalika la yu'ta lihukmi amirihim ahkam al-amir al-a'la, na ndio maana haifai yule amiri wa jumuiya au taasisi au tariqa kumpa mamlaka katika masala ya ahkamu kama vile mamlaka ya kiongozi wa nini, kiongozi wa nchi nzima, haifai kumfanya hivyo. Walihadha kana al-akh alladhi khataba wa waqafa tujaha tilka al-awamir, na ndio maana amekuwa huyu ndugu ambaye amesimama dhidi ya hayo maazimio na hayo maagizo. Wa in kana fusila min aljamaati, hata kama ametolewa katika jamaa kwamba wamemtundika, toka, wakamtundika kama wewe nenda huko tukutundika, haupo tena kwenye nani, kwenye taasisi yetu, nenda huko. Lakin lam yufsal min aljamaa, lakini hajatolewa katika ile jamaa ambayo ni haki, katolewa kwenye ule mfumo wa ile taasisi, ima ya Ikhwan Muslimina au ya Jamaatu Ansar Sunna, au katolewa katika na kadha, au kwenye taasisi yoyote ile ambayo inaenda kinyume na manhaji, katolewa kwenye hiyo. Lakini kwenye jamaa ambayo ni haki iliyosimama katika Qur'an na Sunna ala fahmi salafi salih hajatolewa. Lianna aljamaata mawafaqa madha alhaq wa in kunta wahdak, jamaa ni kila ambaye anawafiki haki hata kama ni mmoja. Wewe utakuwa unaitwa jamaa maadamu umeendana na haki. Kwa hata kama wote watakufukuza msikitini au kwenye taasisi au kwenye jumuiya fulani au kwenye kundi fulani, wakakufukuza, ondoka, usije tena hapa, wewe bado hujaondoka katika ile jamaa ile asawadul a'zam, bado uko pale pale. Lianna aljamaata hiya jamaatu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jamaa ni jamaa ya mtume, ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani anasema kuhusiana na wale ikhwa walioko Sudani ambao wameweka haya maazimio ambayo yanaenda kinyume na kitabu na sunna ala fahmi salafi salih, anasema wa hum ya'lamuna jami'an, na wao hao ansaru sunna walioko Sudani wanajua wote, anna hadha alladhi yaqulunahu, kwamba haya mambo wanayoyasema, innama hiya min araihim wa min ijtihadatihim, hakika haya mambo wameyatoa kwenye rai zao na jitihada zao. Walaysa nuqulan an salafihim as-salih, hawaja yanukuu kwa wema waliotangulia. Lau kama wangekuwa wamenukuu kwa wema waliotangulia lakana ahsan, ilikuwa hiyo ni bora, lakini haya mambo wanayachukua kwa wameyachukua kule kule wanakoyajua, hayatokei kwa salafu salih. Wa hadhihi almas'ala, kisha akasema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, haula alladhina wada'u hadhihi alqararat, au kama qala Sheikh, wale ambao wameweka karari hizi, wameweka haya mambo ambayo yako kinyume na manhaj, laisu ulama, sio maulama. Kwa hata kama wamejitahidi, jitihada zao zote ni feki, kwa sababu mtu kama sio mwanachuoni haifai kujitahidi. Ijtihad katika dini inatoka kwa nani? Inatoka kwa mujtahid, kwa mtu ambaye ana ilmu. Sasa hawa sio ulama, laisu ulama. Ni akina nani hawa? Sheikh Al-Albani, bal hum nabita, bali wao ni vijana ambao ni watoto wadogo tu, ambao walikuwa ni wadogo, nashaat wa takhammasat, ambao wamekuwa wakawa na mahamasa ala ghairi hudan min rabbiha, ambao wamekuwa wamekulia katika uongofu ambao sio wa Mola wao, wamekulia katika uongofu ambao sio muongofu wa Mola wao. Kwa hiyo haya amesema al-Allama al-Muhaddith al-Asr al-Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala katika Silsilat al-Huda wan-Nur, ni kanda ya 401. Masala haya, yani masala ya bai'a, ni katika mambo ambao Ansaru Sunna wamekhalif al-manhaj as-salafi. Kwa bal wajibu alayhim, jambo ambalo ni wajibu juu yao ni nini mashaikh?
Ni kurudi katika haki. Arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi katika haki ni fadila. Ni wao kurudi katika haki, hili ni kosa ambalo lipo, na ahyana unaweza kukuta katika taasisi hii usikuta kwenye taasisi nyingine, lakini haya ni yale ambayo yanajiri kwenye taasisi nyingi za Ansaru Sunna. Tumefahamiana ya ikhwata, na ifahamike kama tulivyotanguliza katika utangulizi kwamba mukhalafa, mtu akifanya mukhalafa asije akauzembea, hasa hasa ule mukhalafa ukiwa unafungamana na manhaji. Mukhalafa mmoja unaweza kukuchomoa katika sunna ukawa ni katika ahlul bid'ah, kama alivyosema al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wa'lam anna an-nasa lam yabtadi'u bid'atan qattu hatta taraku min as-sunnati mithlaha. Tambua kwamba watu hawajazua bid'a, watu hawajazua bid'a isipokuwa wataacha katika sunna mfano wake. Ukileta bid'a uzushi katika dini, kuna namna fulani utaleta nini, utaacha sunna. Sheikh Saleh ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala akafanya ta'liq wakati anaisherehesha Sharh Sunna lil-Imam al-Barbahari, akasema li'annahu la tajtami'u as-sunna wal-bid'atu illa wa tukhriju ihdahuma al-ukhra, kwa sababu sunna na bid'a havikusanyiki isipokuwa moja itaiondoa nyingine. Sunna ikikusanyika na bid'a lazima moja iondoke. Fala yakunu al-insan mubtadi'an wa sunniya, haiwezekani mtu akawa huko ni sunna, ni mtu wa sunna, na huko ni mtu wa nini? Haiwezekani swala kama hilo. Yani mtu huko akawa ni mtu wa sunna, huko ni mtu wa bid'a, haiwezekani. Bali imma an yakuna sunniyan wa imma an yakuna bid'iyya, au imma an yakuna mubtadi'an wa imma an yakuna sunniya. Imma awe ni mtu wa sunna, imma awe ni mtu wa bid'a. La yajtami'ani fi, haya mambo mawili hayawezi kukusanyika, ni vinyume viwili ambavyo havikusanyiki kwa mtu mmoja. Fala budda an tukhrija ihdahuma al-ukhra wa hadha min madhari al-bid'i, haina budi lazima moja iondoe nyingine, na hayo ndiyo madhara ya bid'a. Kama bid'a ikiingia lazima iondoe sunna, na sunna ikiingia lazima iondoe nini? Al-bid'a. Tumefahamiana ya ikhwata? Aiywa, anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, wa'lam anna al-khuruj min at-tariqi ala wajhayn, tambua kwamba kutoka katika njia ina wajhi mbili. Amma ahaduhuma farajulun qad zalla an at-tariq, ama ya kwanza yake ni mtu ambaye ameteleza, ametoka katika njia. Wa huwa la yuridu illa alkhaira, na yeye hataki isipokuwa khairi. Fala yuqtada bizallatihi fa innahu halik, huyo mtu haitofaa kumfata, kaangamia. Yeye ndiyo naam, hajafanya maksud, lakini kateleza. Sasa ameacha haki sio kwa maksudi. Sasa hata kama sio kwa maksudi, je, tumfate? La, hatumfati. Kwa nini? Li'annahu halaka, kwa sababu yeye ameangamia. Wa akharu anada alhaqa wa khalafa man kana qabla, na mwingine amekuwa na inadi, amekuwa mjeuri, amekuwa mkaidi, ameenda kinyume na haki na akawakhalifu wale waliokuwa kabla yake, minal muttaqin, amewakhalifu wacha Mungu. Fahuwa dhalun mudhill, huyo amepotea na atawapoteza wenzake, kwa sababu ana kiburi, huyo ana kiburi. Shaytanun marid, huyu ni shaytani aliyeacha taa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amefika katika hali ya juu kuacha utiifu, amefika katika hali ya juu katika fasadi. Yeye ni shaytanu maridi fi hadhihi al-umma, ni fisadi mkubwa katika umma huu. Haqiqun ala man ya'rifuhu Inatakikana kwa yule ambaye anamjua kwamba huyu ni mtu wa bid'a, ayuhadhira an-nasa minhu, awatahadharishe watu, wamwambie fulani ibn fulani kapinda, ili watu watahadhari naye. Wayubayina linnasi qissata, na wabainishie watu hali yake kwamba huyu amepinda hivi na hivi na hivi, lialla yaqa fi bid'atihi ahadun fayahlik, ili mtu yoyote asije akaingia kwenye bid'a yake akaangamia kama yeye. Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala anasema katika hii jumla, man yakhruju ala hadha at-tariq fa huwa ahadu rajulain, anayetoka katika manhaji ya salaf ni mmoja wa watu wawili. Ar-rajulu al-awwal man kharaja ghayra muta'ammidin, ni yule ambaye ametoka lakini sio kwa kusudia, hajatoka kwa maksudi, bali yuridu al-khaira, bali ametoka akiwa anataka khairi, lakinahu salaka tariqa ghairi al-khair, lakini yeye amepita njia ambayo sio ya khairi. Walijtihadu la yakfi, ijtihadi haitoshi. Wa in kanat niyatu sahibihi saliha, hata kama nia yake au nia ya huyu bwana shekhe wake ni nzuri, wa maqsuduhu hasana, na malengo yake ni mazuri, la budda an yakuna ma'a dhalika ala tariq sahih, pamoja na yote haya lazima atembee na apite katika njia iliyokuwa sahihi. Fahadha yu'tabaru mukhtian, huyu anazingatiwa kukosea. Kakosea kwa ukaidi, kwa jeuri, kwa kiburi? La, ni kwa bahati mbaya, lakini kakosea. Waman wafaqahu ala dhalik wa sara ma'ahu ala al-khata, na mwenye kuendana naye na akaendekea naye katika makosa, wa huwa ya'lamu khata'ahu, hali ya kuwa anajua kosa lake, fa huwa halik, bali kaangamia. Unamjua kama kakosea, usimfuate kwenye kosa lake, achana naye. Lianna hadha tariqu halaki, kwa sababu hii ndio njia ya kuangamia, kumfuata mtu katika kosa. Yani mtu anapita katika kosa na wewe unaona kama ni kosa na wewe unaenda kulifanya na yeye pia, kisa yeye kakosea kwa sio, yani kwa bahati mbaya, sio kwa kusudia, la abadan, na wewe utakuwa umeangamia kama yeye. Mwenye kumfuata naye atakuwa ameangamia. Hata walau lam yata'ammad sahibuhu al-khuruj, hata kama yule hajakusudia kutoka katika haki, usimfuate katika hilo kosa ambalo yeye kalikosea. Wewe shikamana na kitabu na sunna ala fahmi salaf as-salih, wa inma yaltamisu al-khair, itakuwa ni wajibu mtu atafute khairi pale ilipo. Wa amma ar-rajulu al-akhar, na ama mtu mwingine, fa huwa al-muta'ammidu lil-khuruj, ni yule ambaye amekaidi, amefanya maksudi, anataka aache haki. Fa huwa ya'rifu al-haqqa, anajua haki, wa ya'rifu ma kharaja ilayhi batil, wa ya'rifu anna ma kharaja ilayhi batil, na anajua kwamba yale ambayo anayaelekea ni batil, anafahamu hivyo. Lakini yata'ammadu al-khuruj 'an al-haqq, lakini yeye anafanya maksudi kutoka katika haki, biqasdi idlali an-nas, kwa lengo la kuwapoteza watu. Kwa hiyo hawa ni watu wawili ambao wanatoka katika nini? Katika haki. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote ameacha haki, achana naye, au acha lile ambalo amekulingania kwamba ulifanye. Wewe shikamana na kitabu na sunna, shikamana na manhaji ya salaf, maelekezo ya salaf salih, shikamana na hayo. Usishikamane na mtu na wala usimpende mtu kwa lengo la dunia, kwa lengo la kadha, hali ya kuwa na khalifu dini. Mpende mtu madamu ameshikamana na kitabu, Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Majmuu al-Fatawa, anasema man khalafa al-kitab al-mustabin, man khalafa al-kitab al-mustabin, mwenye kwenda kinyume na kitabu kilichoweka wazi. Man khalafa al-kitab al-mustabin, mwenye kwenda kinyume Na Qur'ani iliyokuwa wazi, wa sunnata almustafidha, na akaziacha sunna ambazo zimekuja kwa kumiminika, sunna zilizotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama ajma'a alayhi salaful umma, na akakhalifu yale ambayo wamekubaliana kwayo wema waliotangulia, akaenda kinyume na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khilafan la yu'dharu fihi, akaenda kinyume akafanya khilafu ambayo hapewi udhuru katika khilafu hiyo. Fahadha yuamalu bima yuamalu bihi ahlul bid'ah, huyu atafanywa muamala ambao wanafanyiwa watu wa bid'ah. Kwa mfano, ayuha alahibba, hawa ansaru sunna, kwa sababu wao wanajinasibisha na sunna na wana sura ya sunna, raitum kaif jalia, kwa hii mikhalafa yao waliokuwa nayo, kwa hii mikhalafa yao waliokuwa nayo jalia, yani iftarid jalia hiyo mikhalafa haiwatoi katika manhaj jalia hivyo, kwa kule kukhalifu kwao manhaji salafi fi baadhi al-ashya, yajibu alaina an nuamilahum bima nuamilu bihi ahla madha albid'ah. Imefahamika vizuri hilo? Yani jalia ukawa na mushkili kama hawa hapana ni wenzetu, ukatafuta tofauti ukaikosa, kama siipati mimi hii tofauti, naona ni wenzetu. Upo shekhi wangu, mimi nikiangalia naona hawa ni wenzetu hawa, tunasema naam, ni wenzetu, naam, lakini wana mikhalafati kadha na kadha na kadha, tukakubaliana naam. Tunasema kwamba pamoja na kwamba tumekuwa na mashaka na wao kwamba ukashuku kwamba mbona hawa ni wenzetu, hawa sio watu wa bid'a, hawa ni wanasunna wenzetu. Nakwambia naam, basi haya tufanye kwamba ni wanasunna wenzetu, naftaridu annahum maana laysu hizbiyin wa laysu mubtadi'a, sino maana yake hiyo, laysu ahla bid'i. Tunasema yajibu alaina maashara salafiyin an nuamilahum bima nuamilu bihi ahla albid'a, inatakiwa tuwafanyie muamala ambao tunawafanyia watu wa bid'a. Kwa nini? Lima fihi min almukhalafat allati tukhalif hadha almanhaj as-sadid, kwa yale waliokuwa nayo katika mukhalafati ambao unaenda kinyume na hii manhaj ambayo ni ya haki, yani mahma kanu, vyovyote vile watakapokuwa kwa jumla ya taasisi zao katika kila sehemu, fi kulli makan. Anasema pia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi ma'rad raddihi ala al-ittihadiyya. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wakati anawaradi al-ittihadiyya, al-ittihadiyya ni wale ambao wanasema kwamba muumba na viumbe wako sehemu moja au wameungana sehemu moja. Kwa maana hiyo wana itikadi ya al-ittihad wal-hulul. Tumefahamiana hapo kwamba muumba na vile vyenye kuumbwa, yani Allah na viumbe wake wako sehemu moja katika dhati moja. Wa anna alwujuda wahid, na kwamba ule uwepo ni mmoja, yani vitu vyote vimepatikana kwa hali moja na kwa namna moja na kwa sura moja. Wa anna kulla kalamin alladhi yusma fa huwa kalamu Allah, maneno yote yanayosikika ni maneno ya Allah, hata kama ni maneno ya maasi au ma ila dhalik. Na kiongozi wa watu hawa al-Ittihadia alikuwa ni Ibn Arabi At-Tai. Ibn Arabi sio kwa alif na lam, Ibn Arabi At-Tai. Ibn al-Arabi huyu ni ahlu sunna, Ibn al-Arabi ni katika ahlu sunna. Ibn Arabi huyu ndo huyu katika Ittihadia, al-Ittihad wal hulul. Kwa hiyo hii ni itikadi mbaya, itikadi ya wahdatul wujud, itikadi ya wahdatu madha al-wujud, kwamba watu viumbe wote ni Allah.
Viumbe wote ni waumba, kwa maana ina maana hakuna muumba na hakuna muumbwa. Hiyo ndiyo maana yake, ndipo anapokusudia hivyo. Elmuhimu, anasema Sheikhul Islam wakati anawaradi hawa ittihadia, wa yajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhi, ni wajibu kumwadhibu kila ambaye anajinasibisha na hawa al-ittihadia, au dhabba anhum, au akawatetea, au athna alaihim, au akawasifia, au azama kutubahum, au akavisifia vitabu vyao, au urifa bimusaadatihim au muawanatihim, au akafahamika kwamba anawasaidia, au kariha alkalama fihim, au akachukia kuwasema vibaya na kuwatahadharisha, au akhadha ya'tadhiru lahum, au akawa anawatafutia udhuru. Haifai kuwatafutia udhuru watu wa batil. Sasa yeye akawa anawatafutia udhuru, lazima naye aadhibiwe pia. Akaanza kusema kwamba anna hadha alkalam la yadri ma huwa au man qala, akaanza kusema kwamba maneno hayajulikani ni yepi, hayajulikani nani kayasema, au ma ila dhalika, innahu sannafa hadha alkitab au kadha wa kadha. Akaanza kutafuta udhuru kwamba ametunga kitabu hiki, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Tumeelewana hapo? Anatafutia udhuru mbalimbali, lazima na yeye pia aadhibiwe. Sasa haya maneno unaweza kusema kama hawa itihadia ni makafiri, yani bid'a yao ni mukafira, si ndio maana yake hiyo? Inawatoa katika daira ya Uislamu. Mtu anaweza akasema hivyo, na hiyo tabia anayo mudiri wa Ansaru Sunna Barahiani. Ukisema jambo ambalo linakusudia watu wa nani, watu wa bid'a, kwamba tukae mbali na watu wa bid'a, anakuambia wale watu wa bid'a walikuwa wanakusudiwa na kina Imam Ahmadi ni wale watu wa bid'a ambao bid'a zao ni mukafira, bid'a zao kubwa. Haya maneno yatoa wapi ya Sheikh? Unayatoa wapi haya maneno? Mbona wewe pia unawatahadharisha masufi au unasahau? Lakini kwa sababu ya nini? Ni ile mtu ile inhiraf, kule kupinda. Mtu akianza kupinda sasa anaanza kusahau yale aliyokuwa anayasema zamani na yale aliyosema sasa, na ahyana ukhra anaweza akasahau hata yale aliyosema jana. Anaweza tena katika majlisi moja akapata nini? Akapata tanaqud, maneno yake yakagongana. Kwa nini? Bisababi mujanabati madha alhaq, kwa sababu ya kujitenga na haki. Mtu akijitenga na haki anaanza nini? Anaanza tanaqulat, anaanza maneno yake yanakuwa yanapingana pingana. Tumeelewana ya ikhwata? Inakuwa maneno yanapingana pingana. Sasa hapa akaja Sheikh Bakari Abu Zaid ambaye hata wao Ansaru Sunna wanamkubali Bakari Abu Zaid rahmatullahi ta'ala alayhi, akafanya taalika katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akabainisha kwamba haya maneno ya Ibn Taymiyyah hayaishi, hayatosheki au hayafupiliziki kwa hawa al-Ittihadia na wengineo katika wale bid'a kubwa kubwa ambazo ni mukaffira. Wanaingia hata wale wenye bid'a zingine ambazo sio mukaffira, ambazo ni za kawaida, ambazo sio mukaffira, ambazo hazimtoi katika Uislamu. Hata wale ambao wana bid'a ambazo ziko ndani, yani hazimtoi mtu katika Uislamu, pia nao wanafanyaje? Wanaingia. Akasema Bakari Abu Zaid rahimahullah, Bakar Abu Zaid rahimahullah ta'ala الشيخ فإن هذا الكلام في غاية الدقة والأهمية. Hakika maneno haya yamefika katika ukomo wa hali ya juu na umuhimu wa juu, yamefika katika diqa, yani maana yake iko katika kina cha hali ya juu na yana umuhimu mno. Wa huwa, na maneno haya, wa in kana fi khususi mudaharati al-ittihadiyya lakinahu yantamizu jami'a al-mubtadi'a. Hata kama haya maneno Ibn Taymiyyah ameyasema yakiwa yanawahusu hawa itihadia, lakini pia yanaingia moja kwa moja kwa wote watu wa bid'a, wote wanaingia watu wa bid'a. Fa kullu man dhahara mubtadi'an, yoyote yule atakayemsaidia mtu wa bid'a, fa'azzamahu, akamwadhimisha, au azama kutubahu, au akaviadhimisha vitabu vyake, wanasharha baina almuslimin, akavitawanya kwa Waislamu, wanafaka bihi wa biha, na akawa akizungumza Anazungumza, anatoa pumzi ya vitabu hivyo, anazungumza yale yaliyoko katika vitabu hivyo. Wa ashaa ma fiha, wa ashaa ma fiha min bid'i wa dhalal, akaeneza yaliyoko ndani ya hivyo vitabu katika bid'a na katika upotevu. Walam yakshifuhu fi ma ladayhi min zayghin wa ihtilalin fil i'tiqad, na akawa hajaweka wazi yale yaliyomo katika hivyo vitabu katika upotevu na udhaifu katika nini, na udhaifu katika itikadi au na kuharibu itikadi. Inna man fa'ala dhalik, hakika mwenye kulifanya hili akawatetea watu wa bid'a, akatawanya vitu vya watu wa bid'a, akahamasisha mambo ya bid'a, hakika mwenye kufanya hivi fa huwa mufarritun fi amrihi, huyu atakuwa amepuuzia, amefanya uzembe katika jambo lake. Wajibun qat'a sharrihi, itakuwa ni wajibu kukata shari yake. Lazima watu waambiwe, lialla yataadda ila almuslimin, ili isije kawaenea Waislamu. Lazima. Kwa hiyo lazima watu wote wa bid'a watahadharishwe, na lazima watahadharishwe watu wote ambao yudafiuna anhum, ambao wanawatetea ahlul bid'a, lazima na wao pia watahadharishwe. Anasema Sheikh Bakari Abu Zaid rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, waqad butulina bihadha az-zaman biaqwamin ala hadha al-minwal, tumepewa mitihani ya watu ambao wanapita mwenendo kama huu. Watu katika zama hizi ambao wanapita mwenendo kama huu wa kuwahami watu wa bid'a na kuwatetea watu wa bid'a. Mtu tunamuona ni mwenzetu, ni salafi mwenzetu, lakini awatetea watu wa bid'a. Zama kama hizo wamekuwa ni wengi. Yuadhimuna almubtadi'a, wanawaadhimisha watu wa bid'a, wayanshuruna maqalatihim, na wanatawanya na kusambaza maneno yao na makala zao. Wala yuhadhiruna min saqatatihim, na wala hawatahadharishi yale makosa yao. Wama hum alayhi min ad-dalal, na yale waliokuwa nayo katika upotevu. Fahdhar Abal Jahli al-mubtadi hadha, tahadhari na huyu Abu Jahli, huyu mtu wa bid'a huyu. Ukimwona mtu anasema yeye salafi lakini anawatetea watu wa bid'a, asije akawa ni Abu Jahli huyu, asije akawa ni mtu wa bid'a ya Sheikh. Aidhum kaifi ya mashaikh. Aiywa, tahadhari na mtu wa bid'a kama huyu. Na'udhu billahi minash shaqa wa ahli, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kupotea na watu wake. Hapa niseme baadhi ya maneno ambayo nitakuja kuyasema mwisho huko, kwamba hata dawa salafia ilipokuja hapa ndugu zangu, au kabla ya hapo, Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umayd al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, Sheikh Rabi' wakati alipokuwa anawatahadharisha ahlul bid'ah, akitahadharisha zile fikra za Sayyid Qutb ambazo tutakuja kuziona mbele huko insha Allah, akiwatahadharisha kina Hasan al-Banna namna ambavyo wamekhalifu manhaji salafi, akaandika vitabu mbalimbali akiwatahadharisha kina Muhammad Surur wale Sururia. Wakajitokeza watu wengi wakamsema Sheikh Rabi', wakamsema kwa maneno mabaya, wakamuita mpaka majina, na wale waliowafi manhaji salafi wakawaita kama ni madakhila au salafia jadida au kadha. Siku moja alipoulizwa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi kuhusu zile rududi za Sheikh Rabi' ambazo anazifanya na kuwakosoa wale watu ambao wamepinda, kwamba hapa sio sahihi, sahihi ni hivi, hapa sio sahihi, sahihi ni hivi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema wale ambao wanamsema Sheikh Rabi' hawamsemi kwa sababu tu Sheikh Rabi' kakosea, Yani mfano maneno yake nasema ikhtisara, wanamsema Sheikh Rabii kwa sababu wao wana makosa katika manhaji yao kwenye vitabu vyao. Sasa yeye anapokuwa ameashiria yale makosa, wao wanakuwa wanafanyaje? Wanamsema vibaya na kumtusi wa maila dhalik. Lakini akaelekeza Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah kwamba Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali ni katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa, sio kama anavyosema Salim Marehiyani kwamba ni katika nini, ni katika salafia jadida. Hapana, maulama wote akina Ibn Baz, akina Al-Uthaymeen, akina Al-Albani, akina Salih Al-Haidani, akina Al-Fawzani, maulama wakubwa, maulama wetu wa zama hizi wanasema Sheikh Rabi' ni katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa. Na hayo yatakuja insha Allah katika ule muhadhara wetu wa kufungua mwaka wa masomo 1446 katika masala ya katika unwani ya hiya salafia wa laysa salafiyatan jadida. Tutakuja kuelezea hizi fatawa zote na zitawajia zote biidhnillah tabaraka wa taala. Nasallallahu azza wa jalla an yutawwila umrana ala ta'atihi. Sasa tukija hapa nchini kwetu hapa, tukija hapa Tanzania hapa, wakati sheikhuna wa ustadhuna wa muallimuna الشيخ Abul Fadhl Al-Qasim hafidhahu Allah ta'ala alipokuwa anabainisha manhaji salafi, si kwamba alisema Ansar Sunna hawafai, hakusema hivyo. Yani wakati anaanza da'wa hakusema kwamba Ansar Sunna haifai. Alitoa muhadhara, hadhihi da'watuna wa aqidatuna, ndio ilikuwa ni mihadhara yake. Hii ndio da'wa yetu na hii ndio akida yetu na hii ndio manhaji yetu. Akabainisha manhaji salafi, akabainisha maani hizbia, akabainisha mawqifi ya ahli sunna wal jamaa juu ya kuamiliana na ahli bid'a, masala alwala wal bara. Yani akabainisha haya mambo, maulama, kurudi kwa maulama, akazungumzia masala ya makanatu ahli ilmi, nafasi ya ahli ilmi, ahli sunna wal jamaa, akazungumzia makosa ya kuwatukana ahli sunna wal jamaa, yani maulama wa ahli sunna. Maneno kama haya, yani mfano wa maneno kama haya, watu wakawa wanaelewa na wengine wakawa wanaelewa kama vile hawaelewi, wakawa wanasema vipi hapa, mbona hili linatokea hapa kwenye taasisi yetu, mbona hili linatokea hivi katika taasisi yetu, mbona hili limo. Tumefahamiana hapo? Mbona haka kaitikadi ka Sayyid Qutb kamo, mbona watuambia kama Sayyid Qutb ni mwanachuoni wa ahli sunna wakati mwanachuoni wa Ikhwan Muslimina, na kwa kuthibitisha maneno ya Ibn Baz na Ibn Uthaymeen. Mbona kama vile tulikuwa tunaona Ikhwan Muslimina hawana shida wakati kumbe wana shida? Mbona huyu Muhammad Surur, huyu Zainul Abidina, huyu Al-Muntada Al-Islami, kuna baadhi hawa masheikh ambao wanaisimamia hapa Tanzania, kuna tawi la baadhi ya watu wanaisimamia hili. Naona hapa masheikh wangu, yeye alikuwa anasomesha manhaj. Unapokuwa umejipamba na tauhidi lazima uachane na nini? Na shirki. Unapokuwa umeachana na tauhidi lazima ukiachana na tauhidi lazima utakuwa nini? Utashikamana na shirki. Sasa watu wakawa sasa wanaanza kuingia kwenye manhaji al-haq. Hapo ndipo alipoibuka kidume mudiri wa Ansaru Sunna Tanga, akaja kidume ndio akaanza kuradi, akaweka mihadharati, akaweka nini na kadha na kadha. Sasa hapo ndipo ambapo Sheikh akaanza kubainisha dawa maeneo mbalimbali, anaendelea kubainisha dawa hapa Dar es Salaam, anabainisha dawa Tanga, anabainisha dawa Arusha, anaenda mpaka Mererani, Moshi, wapi huko Tabora, Singida, Dodoma, ameenda mpaka Kagera. Kwa maana Kagera huko ndo akhirul bilad, si ndio maana yake huko? Ukivuka imo ingie Uganda au uende Burundi au uende wapi, alisa kadhalikum, au unaingia Rwanda, shekhe wangu, si ndio maana yake? Akaenda maeneo mbalimbali, lakini dawa ikawa inaeleweka, wa kuingia wakawa wameingia na wengine wakawa wamebakia. Nasallallahu azza wa jalla ayunawwira qulubahum ila nuri alislam wal manhaj. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala waonyeshe haki na wao waipate hii manhaj. Kwa hiyo wakawa wameanza kupiga kelele, wakawa wameanza kupiga nini? Wakawa wameanza kupiga kelele Lakini kelele hiyo wakati wanaipiga kelele, si kwamba yeye aliwashambulia, bali wao ndio walianza kunini? Wao ndio walianza kumshambulia al-adhan. Naam. Kwa hiyo ad-da'wa as-salafiyya hata hapa Tanzania ilipobainishwa, kama nilivyotangulia kusema kwamba si kwamba dawa iliingia kwa mashambulizi, bali iliingia kwa kusomesha. Yani hakuna taasisi yoyote katika taasisi za Ansar Sunna mathalan, kwa mfano Al-Hikma au Islamic Foundation au Ansar Youth Center au Ansar Sunna ya Dar es Salaam au wamaila, taasisi yoyote ile miongoni mwa taasisi za Ansar Sunna, hakuna taasisi yoyote ambayo inaweza kudai kwamba eti kwamba Sheikhuna wa Ustadhuna Abdul Fadhil Al-Qasim kwamba alipoingia pale alifika anashambulia zile taasisi, bali yeye alisomesha manhaji salafi namna ilivyo. Baada ya kusomesha manhaji salafi, wao wenyewe Ansaru Sunna wakaanza kumshambulia, na aliyekuwa wa kwanza kumshambulia na kushawishi na kuwalingania Ansaru Sunna wenzake washambulie alikuwa ni mudir wa Ansaru Sunna Sheikh Salim Barihiani, ndiye ambaye alikuwa ni wa mwanzo kumshambulia shekhe wetu. Lakini shekhe alikuwa na subira, akalingania, akafanya dawa huko anasomesha, anafanya mihadharat, anaandika makalat, makala mbalimbali, mpaka dawa salafia ikawa imefahamika. Na walillahi alhamdu wal minna, tokea wakati huo kuanzia, yani tukisema kama kuanzia mwaka 2006 mpaka sasa hivi, unaona kila mkoa katika mikoa ya Tanzania unakuta kuna dawa tu as-salafia. Bali si hivyo tu, bali dawa inaingia Burundi, dawa tu salafia inaenda Rwanda, Uganda, Kenya ndio siseme, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya mujahada na kule kujitoa alikojitoa shekhe wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri mrefu na amjalie siha na afya ya kudumu, na amjalie aendelee kupambana kwa ajili ya ahli sunna wal jamaa, kubainisha sunna na kubatilisha bid'a kwa kila mtu wa bid'a ambaye atakuwa ni mwenye kujitokeza kwa sababu ya yale ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika wingi wa ilmu na kule kumjulisha Allah subhanahu wa ta'ala haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kila salafi wallahi ni lazima, yani kwa kila salafi ni lazima yani afurahie kwa uwepo wa shekhe wetu na kuwa na mtu kama huyu. Alisa kadhalikum? Naam. Naam, kwa sababu ya kuwa ya ilmu au wingi wa ilmu na kuwa ya kufanya bayani, kubainisha haki. Nadhani hata baadhi ya watu ambao yani wenye makundi mengine wanatamani lau kama ingekuwa upande wao, lakini la, hadahu Allahu ila alhaqi wal hidayah, Allah amemuongoza katika haki na uongofu. Kwa hiyo ahlul haqi la budda an yafrahu bihi, inabidi wafurahi watu wa haki. Alisa kadhalikum? Kwa sababu watu hawa haki wanafurahi kuwa na watu wa haki, watu wa haki wanafurahi kuwa na watu wa haki. Ikiwa ahlul batil wanafurahia kwa sababu ya batili zao, na watu wa haki wanafurahia kuwa na nini? Kuwa na haki. Alisa kadhalika ya mashaikh? Na la siyama kwamba kila ambacho unakuwa unaambiwa unakikuta katika Qur'ani na Sunna. Kile unachoambiwa unakuta kuna sahaba kakisema, ima ijmaa ya masahaba au sahaba mmoja tu amekutolea maelekezo kama kifanyike hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hii inakupa moyo wako utulivu kwamba wewe umethibiti katika nini? Umethibiti katika haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Miongoni mwa amthila Yani tumalizie mfano wa mwisho, si ndio mashaikh? Tumalizie mfano wa mwisho, na huu mfano biidhnillahi azza wa jalla tutautaja kwa ikhtisar. Huu mfano tutautaja kwa ikhtisar, na huu ni mfano wa al-anashid al-islamiyya, al-anashid al-islamiyya wa al-ghina, nyimbo. Maulama wote, yani kuanzia masahaba wamezikataa nyimbo. Naam. Wa min al-amthila, na miongoni mwa mifano katika masala ya manhaji salafi ni al-ghina wal anashid, ni nyimbo na hizi ambazo zinaitwa anashid islamia, na zile nyingine ambazo zinaitwa samai, na zile ambazo zinaitwa samai. Katika Uislamu hamna kitu kinaitwa kuimba, yani kuimba kwa namna yoyote ile katika Uislamu hakuna, labda yale masala ya mashairi na yayo tuliyabainisha katika masala ya tahrimul aghani, yani katika ule muhadhara ambao tulifanya katika masala ya tahrimul aghani wal anashid au alghina wal anashid, yani tulielezea yani masahaba wao walikuwa mashairi yao wanayaimba vipi. Sasa huku kuimba ambako kunaimbwa sasa huku ni haram kwa makubaliano ya maulama kuanzia masahaba mpaka wale waliokuja baada yao, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa minan nas man yashtari lahu alhadith, kuna baadhi ya watu ambao wananunua lahu alhadithi, hadithi za kupumbaza, yani kuwapumbaza watu katika kitabu, katika Qur'ani, liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmi, ili wawapoteze katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ilmu, wayattakhidhuha huzwa, na wazifanye mchezo mchezo na mizaha. Ulaika lahum adhabun muhin, hao watapata adhabu yenye kudhalilisha. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema minan nas man yashtari lahu alhadith, na kuna watu ambao wananunua au wanabadilishana lahu alhadith, hadithi zenye kupumbaza. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoitafsiri lahu alhadith akasema ni nyimbo, alghina. Abdullah ibn Mas'ud. Na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu aliposema lahu alhadith akasema alghina wa ashbahuhu, alghina wa ashbahuhu ni nyimbo na mfano wake. Waqala aidan lahu alhadith alghina walistima'u lahu, akasema lahu alhadith maana yake ni alghina, ni nyimbo na kusikiliza. Na amesema Jabir radiyallahu ta'ala anhu, lahu alhadith alghina walistima'u lahu, ni nyimbo na kule kusikiliza, nyimbo na kusikiliza nyimbo. Wa kullu lahwin, na kila mapumbazo, kila kitu ambacho kitamuondoa mtu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi akwali zote ambazo zimetajwa, Al-Imam At-Tabari rahimahullah akasema kwamba hizi akwali zote zinaingia katika maana moja. Anasema rahimahullah ta'ala Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari, wasawabu min al-qawli fi dhalika an yuqal, na sawabu katika kauli ni kusema anabihi kullama kana min alhadithi mulhiya, Allah amekusudia kila ambacho kinakuwa katika hadithi kinawapumbaza watu an sabilillahi, katika njia ya Allah, mimma naha Allahu an istima'i, mimma naha Allahu an istima'ihi, katika yale ambayo Allah amekataza kuyasikiliza, au rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au mtume amekataza. Lianna Allah ta'ala amma biqawlihi, Lahwa alhadith, kwa sababu Allah amesema akalieneza kauli kwamba linaenea kwa kila ambacho kinawapumbaza watu katika dhikri za Allah. Walam yukhassis ba'dan duna ba'd, na wala hakutaja baadhi na akaacha nyingine, bali amezitaja zote. Wadhalika ala umumihi, kwa sababu hii imekuja ikiwa ni am kwa vitu vyote. Hatta yati ma yadullu ala khususihi, mpaka ije dalili ambayo inajulisha juu ya kuwa ni maalum kwa ajili ya kitu baadhi. Walghinau washirku min dhalika, kwa hiyo hapo alghina inaingia humo nyimbo, washirku min dhalika, na vile shirki inaingia katika hilo. Anasema al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, hadhihi ihda thalath al-ayat, hii aya wa minan nas man yashtari lahu al-hadith ni moja katika aya tatu allati istadalla biha al-ulama ala karahati al-ghina wal man'i minhu, ni katika aya ambazo maulama wamezitumia kuharamisha nyimbo na kuzizuia kwamba watu wasiimbe. Wakad haka al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ala tahrim al-ghina. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ametaja juu ya uharamu wa kuimba na wadhakara, yani akataja kwamba maulama wamekubaliana. Wadhakara ar-rajulaini khalafa, akawataja watu wawili ambao wamekhalifu, yani kuna watu wawili ambao wamekhalifu, wa huma Ibrahim ibn Sa'd wa Abdullah ibn Hasan al-Ambari. Hawa ndio ambao wamekhalifu katika hilo, yani kwa maana wamehalalisha kuimba. Sasa hao watu wawili hawa Ibrahim ibn Sa'd na Abdullah ibn Hasan al-Ambari, wao ni akina nani hawa? Yani wao wamethibiti katika haki au wao katika batil? Anasema Abu Tayyib At-Tabari Shafi'i rahimahullah ta'ala, ittiba'u al-jama'ati aula min ittiba'i rajulaini mat'unun alayhima, kufata ijma' ya ulama ni bora kuliko kuwafata watu wawili ambao wao wamejeruhiwa hawa. Wa mimman haka al-ijma' ala tahrim al-ghina al-Imam Ibn Salah Ash-Shahrazuri, na yeye amesema kwamba ulama wamekubaliana kwamba kuimba hakufai. Wa Ibn al-Mundhir, na al-Imam Ibn al-Mundhir anasema Abdullah ibn Mas'ud kuhusiana na nyimbo, al-ghina yumbitu an-nifaqa fil qalbi kama yumbitu al-ma'u az-zar'a, nyimbo zinaotesha unafiki katika moyo kama vile maji yanavyootesha mimea. Na vile vile maneno kama haya amesema al-Imam Abu Hanifa na maneno ya al-Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal na al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa tuziruke hizi akwali zote, tuziruke hizi kauli zote, tusome kauli ya Imam Shafi'i rahimahullah, afu huo ndio huo muntalaq wa kuweza kufupisha majlisi ya leo, majlisi ya tatu, majlisi ya pili, yani ili kuweza kujua hizo nyimbo ambazo walikuwa wanazikataza ni nyimbo gani. Yani mtu asije kadhani kwamba je, walikuwa wanakataza labda nyimbo hizi za muziki labda za Bongo Flava. Tumeelewana hapo? Hawakuwa wanakataza muziki, yani ule muziki unajulikana ni haramu. Yani muziki wa Bongo Flava na mfano wake unajulikana kama ni nini? Ni haramu. Mambo ya mataarabu wa maila dhalika yote yanajulikana ni haramu. Sasa ni nyimbo gani ambazo walikuwa wanazikataza wao? Wao nyimbo ambazo walikuwa wanazikataza, walikuwa wanakataza hizi nyimbo ambazo zinawahimiza watu kuwaondoa katika madhambi, kuwapeleka katika nini? Katika akhira, katika thawabu. Tumefahamiana hapo? Imam Shafi anasema taraktu fil iraqi shay'an yuqalu lahu at-takbir, nimeacha huko Iraqi kitu wanakiita takbiri. Ahdathathu zanadiqa, wamekizua masindiki wazandiki. Yasudduna bihi nnasa anil Qur'an, wameweka nyimbo hizo kwa lengo la kwa nini? Kuzuia watu na Qur'ani. Hii takbiri ni nyimbo.
Ni nyimbo ambayo yuzahidu fi dunya, ni nyimbo ambazo walikuwa wanaziimba ili watu waepukane na dunia, waiache dunia. Yughanni biha mughannin, mtu anakuwa na ghani, wanakuwa wanapiga vigoma au wanapiga vidufu au wanatumia midomo yao kwa lengo la ile kukoleza yale ambao wanayaimba. Zilikuwa nyimbo hizo, kwa maana ni zile nyimbo ambazo zinaitwa samai. Kwa hiyo hapa alghina, zile nashidi islamia, zile samai zote hizi, ayu alikhwa, ndizo ambazo zimehukumiwa na aimma kwamba zinawazuia watu kuisikiliza Qur'ani. Baada ya watu kuisikiliza Qur'ani au kuisoma, watu wanaanza nini? Watu wanaanza nini? Ya ikhwa qulu, watu wanaanza kusoma, kuimba imba. Tumeelewana hapo? Na haya masala ya nyimbo ilikuwa inajulikana kwa asufia kama alivyotaja baadhi ya ahli ilmu. Mambo ya kuimba imba ilikuwa inajulikana kwa sufia, na sufia wao walikuwa wametoa kwa manaswara wa Kristo, kwa sababu wao Wakristo ndio wao huwa wana mambo ya nini ya kuimba, kumtukuza Bwana. Wao huwa wanamtukuza Bwana kwa kuimba. Ama sisi Waislamu tunamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya adhkari tulizowekewa, kwa kusoma Qur'an, kwa kuswali, kufanya ibada mbalimbali, kwa kufanya adhkari za asubuhi, adhkari za jioni na kufanya zile adhkari nyingine zozote zile, lakini ambazo ni mashrua, sio kuzua mambo ukaanza kusema kwamba tumsifu mtume ukaanza kunini ukaanza kama vile wanavyokuwa wao wanafanya. La, abadan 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 abadan, hiyo la yajuz, hiyo haifai mashaikh, hiyo haifai. Sisi katika Uislamu hatuna kuimba, na sisi katika watu wa sunna hatuna kuimba. Na masala haya kama nilivyosema kwamba nafanya ikhtisar, kwamba yani kwa sababu baadhi ya ahli ilmi mtasoma hizi aqwali za ahli ilmi, raitum kaif. Haya ni masala ambayo pia baadhi ya ansaru sunna wameyakosea, wanaimba, na ndio maana hata masufi waliwaambia baadhi ya ansaru sunna kwamba sasa mbona mnaimba, mnachukua madufu yetu, sasa mnaimba kama sisi tulivyokuwa tunaimba. Yani mnamfahamu mmoja katika mashekhe wa ansaru sunna ambaye huwa anaimba, mnamfahamu? Hal taarifunahu? Mmoja ambaye ni maarufu yani Yusuf Abdi. Yusuf Abdi anaimba, anaenda mpaka kwenye manani kadha, anaimba, mara anafanya kadha, anaimba. Tumefahamiana hapo? Wanaimba. Tumefahamiana hapo? Lakini haya ni mambo ambayo khalafu almanhaj salaf. Kuna kauli ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, kuna kauli ya Sheikh Nasiruddin Al-Albani, naona kuna kauli hizi za aima wote tumetaja, kauli za al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ighathatul Lahfan. Kwa wao wanaimba miongoni mwa mambo ambayo wamekhalifu ni haya mambo ya kuimba. Sisi hatuna kuimba katika Uislamu, hamna kuimba, na katika manhaj hakuna nini. Tunatoa mauidha kupitia Qur'ani na Sunna na aqwali za ahli alilm, tunaongoza watu kupitia masala haya. Ama masala ya kusema kwamba nimeimba kwa sababu siku moja utamsikia anasema kwamba eti alikuwa anataka atoe ujumbe fulani akaimba nyimbo kwa ajili ya mayatima. Kwani aya za mayatima zipo? Yaani aya ambazo zinahusiana na kuwalea mayatima hazipo? Hamna hadithi ambazo zinahusia kutoa sadaka mpaka uimbe. Kwa haya ni katika mambo ambayo Ansaru Sunna wamekhalif almanhaj as-salafi. Kwa alwajib kwa sisi kwamba ni kufuata manhaj ya wema waliotangulia. Tumeelewana ya ifuata? Naam. Tunasema kama alivyosema Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, anna al-asla kitabun au madha au sunna au qawlu ba'dhi as-sahaba sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam au ijma' an-nas. Sisi dini yetu, asili ya dini yetu tunaichukua katika Qur'an au sunna au kauli za baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ijma' ya maulama.
Ima vyote viseme au kimoja kitakachosema, basi sisi tunakuwa ni wenye kufata. Kwa hiyo tumeona kwamba madhhabi ya as-salaf ni al-ijma' ala tahrim al-ghina, kuimba ni haramu. Na hatujasema kwamba wale Ibn Qayyim ameelezea kwamba si kwamba wale kuimba walikuwa wanaimba labda wanasifia pombe au nini, hapana. Wale ni kwamba walikuwa wanaimba, yani kwa maana wanaimba nyimbo, na nyimbo ndio hizi hizi kama alivyosema nani Imam Shafi'i, hizi at-takbir. Walikuwa na nyimbo ambayo yani yuzahidu al-insan min al-fani ila al-baqi. Walikuwa wanaimba nyimbo ambazo zinamtoa mtu aiache dunia yenye kuisha aielekea akhira yenye kubakia. Yaani kwa maana ni nyimbo ambazo zinahimiza mtu kuswali, kuwatunza mayatima, kuwasaidia wajane, maskini. Zilikuwa ni nyimbo za sampuli kama hizo, ndizo ambazo walikuwa wanakataza hizo hawa aima, ndizo ambazo al-Imam Ibn Salah na Ibn al-Mundhir na al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, wote hawa ndio nyimbo ambazo wamesema hizi hazifai, ndio hizi hizi, hamna vingine. Tumefahamiana hapo? Ndio hizi hizi, hamna vingine, ndizo ambazo wamesema kwamba ni haramu. Kwa hiyo kanuni ni hiyo hiyo moja, fa kullu shay'in min umuri ad-din, kila kitu katika mambo ya dini. Undhur manhaja salafi fi, tazama manhaji ya wema waliotangulia katika jambo hilo. Wala taati bi andhimati min indik, usilete nidhamu yoyote, mpangilio yoyote, ibada yoyote katika nafsi yako au mwingine abadan. Wa innama yanbaghi an tanzura manhaja salafi fi jamii al-umur, jambo ambalo linatakiwa itazame manhaj ya wema waliotangulia katika mambo yote, mambo yote tazama manhaj as-salafi madha yaqul. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.